Long dream. I'm going to build his clinic.
It is part of his plan to have Santiago marry the poor soul Renata, who, by the way, is so rich that she's rotting in money. If you can't defeat that enemy, join her.
Because the rent money is missing and the boss is going to be furious.
What do you mean the money's missing?
I'm here because I'm going to Puebla with you.
I'm not.
Naam, shikamoo popote hapo ulipo kwa wakubwa wangu. Kwa wadogo wangu nasema ni marhaban, nikitumai kwamba umeanza wikendi yako vema. Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Karibu kwenye Dira ya Magwiji, nikufahamishe mengi tuliyokuandalia toka chumba chetu cha habari. Lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Mbali na kwamba mashabiki wa Chelsea wamechabangwa bao 1-0 na Man City. Nitakuelezea zaidi wakati wa spoti. Tupate vidokezo kisha nikuletee taarifa zenyewe kwa ukamilifu. Usibanduke hapo ulipo. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga awarai wakazi wa katikati ya nchi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Muda wa utekelezaji kafyu katika kaunti ya Lamu huenda ukaongezwa ikiwa wakazi hawatashirikiana na maafisa wa usalama kwenye msako wa washukiwa wa ugaidi. Na shule moja katika kaunti ya Baringo yaanzisha maonyesho ya kitamaduni katika juhudi za kukabiliana na utovu wa nidhamu shuleni. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tufuatilie kwa ukaribu kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Twitter, Facebook, YouTube na vile vile Instagram. Yote ni @KBCchannel1 na vile vile @PaulineShegu. Mwenzangu wa lugha ya ishara anayenisaidia anaitwa Byron Abuli. Karibu sana Byron, na habari ya mwaka mpya. Hatujaona mwaka huu, tunashukuru Mungu tumepatana tena. Mimi naitwa Pauline Shegu. Tuandamane hadi tamati. Tuelekee kaunti ya Lamu. Kamati ya usalama katika kaunti hiyo ya Lamu imetishia kuongeza muda wa utekelezaji wa marufuku ya kutoka nje usiku iwapo wakazi hawatashirikiana na maafisa wa usalama katika juhudi za kuwasaka magaidi waliosababisha mahangaiko katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia amesema ushirikiano wa wananchi katika kuwakamata wahalifu hao haujakuwa wa kuridhisha, hali iliyosababisha washukiwa 10 pekee kukamatwa.
Hali ya baadhi ya wananchi kukaidi marufuku ya siku 30 ya kutoka nje usiku iliyotangazwa na serikali ya kaunti ya Lamu imeghadhabisha kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia. Macharia ametishia kuongeza muda wa utekelezaji wa marufuku hayo iwapo wananchi watashirikiana na maafisa wa usalama katika kukabiliana na wanamgambo katika eneo hilo.
Wasiposhirikiana na sisi, kuna uwezekano hata hiyo curfew kuongezwa masiku. So letu tunaomba tu tupate ushirikiano wa karibu sana na nyinyi ama wananchi kwa ujumla, tuweze kupata hawa maadui pahali hapo, tuone area yetu iko safe, tuendelee na biashara yetu ya kawaida. Nimekwambia msiposhirikiana, wananchi wasipotupatia habari, uwezekano wa kuongozwa siku za curfew.
Macharia ambaye aliandamana na maafisa wengine wa usalama wa ngazi za juu waliwataka wale ambao wametoroka makazi yao kurejea, akisema usalama umeimarishwa katika eneo hilo.
Sasa nataka hata niendelee kuhakikishia Wakenya na watu wengine wote pahali walipo wanaotazama hizi runinga na tasoma hizi habari kwamba Lamu kuna usalama wa kutosha. There is adequate security today and it is still a very safe destination for travel and trade. Watu wakuje tufanye biashara.
Afisa mkuu wa GSU Douglas Kanja amewatahadharisha wale wanaochochea ghasia kuwa watakabiliwa vilivyo.
Wale wana inciters, nataka kusema hivi, we don't have space for them.
Hatuna maneno ya incitement is unacceptable.
Katika siku za hivi majuzi, kaunti ya Lamu imeshuhudia ongezeko la mashambulizi yanayoaminika kutekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, hali iliyosababisha serikali kutekeleza marufuku ya siku 30 ya kutoka nje usiku. Mashambulizi hayo yamesababisha mauaji ya watu 13 wakiwemo maafisa wanne wa polisi waliouawa baada ya gari lao kulipuliwa na kilipuzi. Ghasia hizo zinatatiza ustawi wa bandari ya Lamu licha ya serikali kutoa hakikisho kuwa utovu wa usalama hautaathiri bandari hiyo. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.
Naam, tukiachana hayo ya Lamu tuelekee kaunti ya Garissa ambapo mbunge wa Garissa mjini Aden Duale anataka bunge kuandaa kikao maalum ili kushughulikia mswada wa bidhaa za mafuta na mswada wa mwaka 2021 kuhusu ushuru ambao unalenga kupunguza ushuru ziada wa thamani unaotozwa bidhaa za mafuta na kupunguza gharama ya maisha. Duale amesikitika kuwa mswada huo haujapewa kipaumbele licha ya maagizo ya rais kwa Wizara ya Mafuta na Wizara ya Fedha kubuni mfumo wa kupunguza bei za mafuta.
The bill sponsored by none other than the Finance Committee, led by an opposition turned government, Gladys Wanga. That bill is not being given a priority. So on Monday, I'm writing to the Speaker to either do two things. One, the Speaker to recall the House and deal with that bill so that Kenyans can get fuel which is cheaper and reduce the cost of living. Or two, when the House resumes on the 25th of January, the first thing that the House must consider and complete and taken to the President for signature is the Petroleum Products Taxes and Levies Bill 2021. Under Article 95 of the Constitution, Parliament is under obligation to deal with matters that are of great importance to the people of Kenya. And it is very sad that our competitors, the so-called the handshake team in Parliament, are so selfish that they are only recalling the House and they are only giving priority to bills that are of value and interest to the political class.
Tukiachana hayo ya mafuta, tuangazie wito hapa kwa wanasiasa. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amewahimiza wanasiasa kuhubiri amani wakati wa mikutano yao ya kisiasa ili kuepusha kuzuka kwa rabsha wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Atwoli alisema kwamba licha ya maoni tofauti za viongozi, lazima wakumbatie uwiano kwa manufaa ya Wakenya.
Atwoli aliyehudhuria hafla ya kustaafu kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Khwisero Rose Mwanzi huko Kakamega aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kudhania kwamba kuwa na umati mkubwa wa watu kwenye mikutano yao ya hadhara ni sawa na kuwa na umaarufu mkubwa. Aliwahimiza viongozi kudumisha amani.
Don't be persuaded na crowd, because crowds do not normally translate into votes. Let's talk and preach about peace.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala amekariri wito wake kwa viongozi wa miungano wa One Kenya Alliance kumteua kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi kupeperusha bendera ya muungano huo kama mwaniaji wake wa urais.
Hatuwezi kuwa kila saa tuna support watu wengine na mtoto wetu hatumsupport. Ni wakati sasa Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila waregeshe mkono sasa. Sisi tunawaomba, the only formula that we shall accept in One Kenya Alliance ni kama Musalia atapeperusha bendera ya One Kenya Alliance.
Na huko Kisii, kuidhinishwa kwa Henry Orara kuwania ubunge wa eneo la Nyaribari Chache hakujapokelewa vyema na ukoo wa Botondo unaompendelea James Kenani. Wanadai hawakuhusishwa wakati wa uidhinishaji huo.
Kenani amefanya mema, na kile nilikuwa nataka kusema, maoni haya tumekuwa naye tusimamie kama watu ambapo tuko na stand, tusiwe tunayumba yumba tukifikiria hapa na hivi.
Kama wakaazi wa Nyaribari Chache tumemwangalia na kuona maono makuu.
Na naibu kiongozi wa chama cha New Democrats Jimmy Kibaki anawataka Wakenya kuwachagua viongozi watakaotilia maanani masuala ya maendeleo na kujiepusha na siasa za ukabila.
If we believe in your principles as a party and as an individual, then as TND we are going to support you.
Yusuf Fara nikiripotia Dira ya Magwiji.
Naam, tukiachana hayo ya siasa na wanasiasa, mwelekezi wangu Muhika ananieleza Pauline, tupunge hewa kidogo kisha utarejea na taarifa kwa awamu ya pili, taarifa zenyewe za Dira ya Magwiji. Tuendelee kutufuatilia kwa umakini kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram na vile vile Twitter, yote ni @KBCchannel1 na vile vile @PaulineShegu. Usibanduke hapo ulipo.
Ili kupata Skiza tune hii ya mwanzo mpya, bonyeza *811*815#.
Usikae hapo na kujihurumia eti kwa sababu ulikosea ama ulianguka. Maisha wakati mwingine utapata umeanguka ama umekosea. Pata mafunzo pale. Unapopata mafunzo, inuka tena, kung'uta mavumbi, songa mbele. Yaliyopita jamani, si ndwele, ganga yajayo, maana kuna nguvu katika mwanzo mpya.
Ili kupata Skiza tune hiyo ya mwanzo mpya, bonyeza *811*815#, *811*815#.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, karibu kwenye awamu yetu ya pili ya taarifa hizi za Dira ya Magwiji. Kenya leo ilinakili visa vipya 624 vya maambukizi ya COVID-19 kutokana na sampuli 7,045 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Takwimu hizo za Wizara ya Afya zinaashiria kupungua kwa kiwango cha maambukizi hadi asilimia 8.9. Idadi jumla ya visa vya maambukizi sasa ni 317,324 kutoka kwa zaidi ya sampuli milioni 3.1 zilizopimwa. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo imeongezeka hadi 5488 baada ya wagonjwa sita zaidi kuripotiwa kuaga dunia. Wagonjwa 1144 pia wamepona kutokana na maradhi hayo, hata ingawa 1059 wengine bado wamelazwa hospitalini. Ulimwengu mzima zaidi ya visa milioni 323 vya maambukizi vimenakiliwa huku wengine milioni 5.5 wakiaga dunia. Kuzingatia masharti ambayo serikali imeweka ili tukomeshe janga hili la COVID na tutaweza kuwakinga wapendwa wetu pia. Kwa wale waliopoteza jamaa zao kutokana na ugonjwa huu tunasema pole, na kwa wale ambao wanauguza tunawatakia afueni ya haraka. Tukiachana na hayo ya COVID, shule moja katika kaunti ya Baringo imetenga siku kuu ya utamaduni ambapo wanafunzi wataonyesha talanta zao na kuwaletea karibu na wasimamizi wa shule. Shule hiyo inatumai kuwa hatua hiyo itathibiti visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi baada ya machafuko yaliyoshuhudiwa hivi majuzi shuleni katika maeneo kadhaa humu nchini.
Miezi ya hivi majuzi, nchi hii imekuwa ikikumbwa na msururu wa machafuko shuleni uliosababisha kutatizika kwa masomo na kuharibiwa kwa mali. Shule sasa zimebuni mbinu za aina yake za kuwapatanisha wanafunzi na wasimamizi wa shule na kutatua matatizo yanayowakabili.
Ruth Kiptui Kasok ambaye ni shule ya wasichana katika eneo la Baringo Kaskazini imetenga siku ya wanafunzi kushiriki katika mashindano ya uchezaji densi, upikaji wa vyakula, nyimbo za kitamaduni, mashairi miongoni mwa shughuli nyingine. Kwenye mashindano ya mwaka huu, Adriana Gloria ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliibuka mshindi katika mashindano ya urembo, ushindi ambao utamwezesha kutuzwa ikiwa ni pamoja na kulipiwa karo na kununuliwa sare za shule.
It is a chance to showcase my talent, my passion, what is deep inside, just to remove it and show it to everyone, and to also show people that you can make it, you can do it, if you believe in yourself and if you also trust God.
Wasimamizi wa shule hiyo wamesema shughuli za aina hiyo zinatekeleza wajibu muhimu katika kukuza talanta huku zikiboresha uhusiano kati ya wanafunzi na walimu.
I don't think the girls of Ruth Kiptui Girls have any time to think about banning of the school, because we have also encouraged dialogue. I talk to them more than just giving instructions. I listen to them most of the time. And because of this confidence that has actually been created through such activities, they are able to come to my office. I encourage them to come to my office anytime, and they are able to talk to me.
It's a co-curricular activity that really helps the students to open up their minds, and they learn from other cultures as well, because there are diverse cultures in the school, students from different regions of the country.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Hongera sana kwa wanafunzi hao kutoka kaunti ya Baringo. Muendelee kuhutubu amani ili tuweze kupitia njia tofauti tofauti za tamaduni ili tuweze kukomesha utovu wa nidhamu katika shule nyingine. Haya basi, mwelekezi wangu ananiarifu Pauline, ni wakati wa kupunga hewa kidogo, lakini kwanza ni vizuri tuwafurahie wenzetu hapa ambao wanatutazama kutoka maeneo tofauti tofauti za humu nchini. Anaitwa Moses akiwa eneo la Nairobi, asante sana kwa kutazama Dira ya Magwiji. Aidan akiwa eneo la Imara Daima anasema Pauline na kutazama vilivyo kwenye Dira ya Magwiji, hoe KBC Channel 1. Vile vile Esther pia anasema anatazama Dira ya Magwiji. Martin akiwa eneo la Nairobi na pia wengine kama Ezekiel akiwa eneo la Waithaka wanasema wako hapa hapa Wabanduki, wako eneo la Nairobi. Shukran sana kwa kutazama Dira ya Magwiji. Endelea kutuma heri zako za salamu nzuri kuhusiana na taarifa zetu, tutaweza kutangaza baada ya taarifa hizi za Dira ya Magwiji. Tunavuka mpaka tuelekee eneo la spoti ambapo mashabiki wa Chelsea hawaoni wakilala vizuri usiku wa leo kwa vile wamechapwa bao 1-0 na Manchester City. Mwelekezi wangu ni Muhika, ni shabiki wa Chelsea, hana furaha leo, lakini mimi hapa na wenzangu wapiga picha wangu Mark na Kelvin, sote ni Manchester United. Mwendo wa saa 2 hivi tutakuwa tunagaragazana na Aston Villa. Kila laheri. Wacha nipunge hewa kidogo, nitarejea na taarifa za spoti. Usibanduke hapo ulipo.
Every gorgeous girl had her sights set on the crown that would mean she was the supreme poppet on the planet. Every nation was sure they'd selected the winning girl. In Kenya, just a short while ago, all the local lovelies lined up before the judges at Nairobi's Globe Theatre, hoping their curves would win them a ticket to London and a crack at the Miss World title. Nobody could say they didn't try hard. It was a tough decision that rested on the judges' shoulders. Who out of this lineup of fine-framed females would be named Miss Kenya by Rita Faria, the 1966 Miss World? The answer was Zipporah Mbugua. So the 22-year-old Kenyan cutie with the 34, 24, 36 qualifications won the title and the honor of representing her homeland in the major beauty stakes in London.
St. Pauli to the round of 16. The defending champions are through.
You okay?
What's going on here?
Honey.
I was to tell you about...
About what? I'm doing fine.
Just fine? Fine is not good enough.
Is she in custody?
Not yet, my lady.
You're under arrest. You will learn more at the station. Now, come with us.
No, I'm not going. I haven't done anything.
They're accusing you for murder.
She killed my husband. I have children who will grow up without a father. Do you have children, huh?
That piece of paper is taking you to prison for life.
But you're not going to allow her to go to jail, are you?
Did you kiss my friend Ann Qinghuan?
Yeah.
Don't you dare tell me that you two are only friends, huh?
I've already survived death. I'm not afraid. And you?
She said she'll be at this hotel at midnight and that I should surprise her.
Not the jealous type. You don't love him. You were just satisfying your ego by helping him. But you'll only make him want to depend on you even more. You're not helping him at all. What he needs right now is to suffer and learn to be independent.
用一段故事建筑一座城堡，回忆放进去后就不再。
I think we should work with the law of probability.
Madam Antibella, you are interfering with my lesson. Can you get out?
Oh, Mr. Fridge, please. Is that how you talk to your colleague?
Haram, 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 haram. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. I don't drink alcohol.
I'm already antipera and we kabisa.
Imagine that's why my plan this month is positivity, and I plan to achieve that by avoiding those other people.
Eh, Bwana Kinyanjui, that sounds like a fundraising group, bwana.
You come look for me after 10 years when you are desperately looking for a road. And you will see.
Go tell them wangoje till I finish with this lesson. Hii si soko, ni shule.
Classmates, every Saturday on KBC.
Naarifiwa kwamba kabla tuvuke sekta ya michezo, wacha kwanza nikufahamishe haya. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amemshutumu naibu rais William Ruto kwa madai ya kuhujumu ajenda ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta wakati wa muhula wake wa kwanza afisini. Akigusia shutuma za Ruto kwamba maafikiano kati ya Odinga na Rais Kenyatta yalisambaratisha utekelezaji wa ajenda nne za maendeleo, Odinga alisema ataendeleza urithi wa Rais Kenyatta wa maendeleo ikiwa atachaguliwa kuwa rais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Jamaa ya kutoa ahadi kila mara ahadi, aliahidi watoto yote laptop. Hiyo laptop alileta hiyo laptop. Sasa anawaambia wheelbarrow. Kama alikuwa amesema yeye ni laptop ambaye ni ndani IT, unampatia wheelbarrow ya nini? Afanye nini na wheelbarrow? Aliahidi stadium kila county. Hapa Kiambu mmeona hiyo stadium? Mmeona? Amejenga hiyo. Aliahidi wakati hii ati kila mwaka kazi milioni 1. Sasa anasema milioni 4. Mara ile alikuwa anasahau ati alikuwa ameahidi milioni 1.
Mpaka wakati huu hajatoa hiyo milioni 1. Akija muulize ile milioni yake moja iko ilienda wapi? Anasema ati handshake ni nini? Handshake gani? Umekuwa kwa serikali miaka 8. Kazi imekushinda. Toka, wacha baba onyeshe wewe vile kazi inafanywa.
Naam, karibu kwenye safu ya spoti sasa. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Innocent Simiyu amesisitiza kuwa kikosi chake kiko imara kabla ya mkondo wa msururu wa dunia wa msimu wa mwaka 2021-22 utakaoandaliwa kuanzia Januari 21 hadi 23 mjini Malaga. Shujaa itaondoka humu nchini siku ya Jumatatu kuelekea Malaga, Uhispania.
Kikosi cha Shujaa kitakachoelekea Hispania kilifanya mazoezi makali leo asubuhi katika uwanja wa Kasarani. Kocha mkuu Innocent Simiyu amesema timu imejiandaa vilivyo kabla ya michuano hiyo.
The team looks sharp. Today we are having our last session before we depart on Monday morning, very early in the morning. We are quite hopeful that the boys will give us the best performance, and we're all looking up for Malaga.
Aidha, Simiyu alisisitiza kuwa wachezaji wanajituma vilivyo mazoezini.
Our key focus is to break the jinx at the key events, being the Commonwealth Games and the World Cup. We want to come out with a medal in both tournaments. That is our key focus for the season.
Matamshi yake yaliungwa mkono na nahodha Nelson Oyo aliyedokeza kuwa lengo lao kuu msimu huu ni kupata alama 100.
Focus yetu kwa hii season kwanza ni kubring everyone on board. We know we have new players in the system. Kubring everyone on board. And then our target is every tournament where we want to get the maximum point that we can. But for us to do that, first we have to get to the quarters. And then from there we have to now we start working from the quarters.
Shujaa imeorodheshwa kundi D kwenye mkondo wa Malaga ambapo wataanza kampeni yao dhidi ya Canada Januari 21 kabla ya kuchuana na Wales. Timu hiyo itahitimisha michuano ya makundi kwa mchuano dhidi ya Ufaransa.
Naam, tunaitakia timu ya Shujaa kila laheri. Tuangazie ya spoti. Kariobangi Sharks imechupa hadi nafasi ya tatu kwenye msururu wa ligi kuu kwa alama 24 baada ya kuishinda AFC Leopards mabao 3-1 katika uwanja wa Kasarani. Eugene Mukangula aliifungia Ingwe bao la kwanza katika dakika ya 15, lakini dakika 5 baadaye Julius Masaba akaisawazishia Sharks. Wenyeji Kariobangi waliongeza mabao mawili katika dakika ya 67 na 87 na kunyakua alama zote. Sharks kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa ligi kuu nyuma ya vinara Kakamega Homeboys na KCB. Kwenye mechi nyingine, Kenya Police iliishinda Mathare United mabao 2-1. Ferdinand Omanyala anayeshikilia rekodi ya Afrika ya mbio za mita 100 ameeleza kuwa yuko tayari kuvunja rekodi yake ya sasa msimu huu. Akizungumza baada ya mazoezi katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi, Omanyala pia aliahidi kuendelea kupeperusha bendera ya Kenya juu atakapoondoka nchini mwezi ujao kwa majukumu ya kimataifa.
Omanyala ataondoka nchini mwezi Februari kushiriki kwenye mashindano ya kwanza ya mwaka huu, kisha arejee humu nchini kushiriki mashindano ya polisi mwezi Aprili. Aidha, ataondoka nchini tena mwezi Mei kushiriki mashindano ya bara Afrika, kisha amalize msimu na mashindano ya Jumuiya ya Madola mwezi Agosti.
We started training in September, not in September, but in October last year, and we've been doing pre-season training, and the strength and conditioning part has gone on so well. Right now I'm feeling fast. I feel like I'm in very good shape for the season. Last year we never got so many competitions at the start of the year. So this year I'm looking forward to, the competition begin in February. So I'm looking forward to, by June, I should be hitting my top shape, which I'm really looking forward to that, and I'm ready for it.
Omanyala ameahidi kujituma vilivyo na kujiandaa vilivyo ili kuandikisha matokeo bora.
I've joined police, the police force, and yeah, it's a good job security for me. And I don't know the roles yet, but for me, I know I'm going to compete for them. I'm going to run with their vest in the upcoming nationals and the police championships. So far, that's what I'm going to do this year.
Mwanariadha huyo pia ameahidi kuwapa mafunzo wanariadha wengi ili kuweza kuwa kwa kitengo cha kuwakilisha nchi kimataifa.
Individually, I'm looking forward to run under 977. Be it 956, be it 94, 94. I'm looking forward to run under 97. And for the country at large, I'm looking forward to see more sprinters. In the next Olympics, I hope that we'll have more than 5 sprinters. And even we can form a 4x1 relay team.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.
Twamtakia Omanyala kila laheri. Tuangazie ya riadha. Bingwa mara tatu wa mbio za marathon kwenye michezo ya Olimpiki Muethiopia Kenenisa Bekele atawaongoza wanariadha wengine wa hadhi ya kimataifa kwenye makala ya mwaka huu ya mbio za marathon za Boston zitakazoandaliwa tarehe 18 mwezi Aprili. Mabingwa saba kati ya wanane wa makala yaliyotangulia pia watarejea jijini Boston, akiwemo bingwa wa makala ya mwaka uliopita Mkenya Benson Kipruto. Bingwa wa mwaka 2019 Lawrence Tukiachana hayo ya riadha, utaletewa taarifa hizo mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo naye Topi Liambila. Tuingilie ligi kuu ya Uingereza. Kevin De Bruyne alionyesha umahiri mkubwa baada ya kufunga bao la pekee la Naam, hizo zimekuwa za spoti. Natumai kwamba utaweza kuungana na Manchester United na Aston Villa mwendo wa saa 2 wakigaragazana. Mimi hapa nangojea kuona timu yangu ya Man U ikichabanga Aston Villa. Mwelekezi wangu Muhika anasema tukamilishie Dira ya Magwiji kwa sasa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi za Dira ya Magwiji na wewe hapo ulipo mpenzi mtazamaji, sina budi kukushukuru kwa muda huu wote ambayo imegonga saa 1 na dakika 32 hivi. Na kwa niaba ya mwenzangu wa lugha ya ishara Byron Abuli, tunasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, Mola akikubali tena, ungana naye Catherine Kasavuli mwendo wa saa 3 kamili kwa taarifa hizi kwa kina kwa lugha ya Kimombo. Mimi naitwa Pauline Sheghu, Mola akiridhia, lala salama. Tupate utabiri.
You've had your revolutions. You've had your cartel wars, but you've never had the global dealers in violence. Serena de la Renta. Contra.
Up and over. Wow.
Look at you, Aggie. Happy new month.
I plan to face this new month with courage and hard work.
Is that how you faced your previous month?
For me, this is my month of success.
Amen. Amen, sister. Prosperity all the way.
Seriously? How can you go all through the 11th month without aiming any success, only to do it in the last month of the year?
Kinyanjui, let people be.
For me, this is a month of get crashing parties and events.
As for me, I choose happiness. I will not allow anybody or anything get to me.
Preach, baby girl, preach.
So guys, no one wants to make money this month. All I can hear from you, it's oh prosperity, oh happiness, oh positivity. Let me tell you guys, if you're not going to make money, none of the above will be worth it.
Come on, not everything revolves around money.
The universe revolves around money.
Money is not everything.
Bwana, let me tell you, money is the only thing.
And how is everyone doing this beautiful day?
We are very perfect, Mwalimu.
Happy new month, teacher.
Oh yes, it's new month. Thank you so much, Agatha, and happy new month to you too. And actually, where are the rest? Magdalene, Julia, and oh, definitely Atito.
He has not come in yet.
But Theophilus is in school, right?
Long, nobody knows.
And Kinyanjui, yes. You two are close, right?
Ah, close. Ah, no. We are just classmates.
And do you know whether your classmate is in or not?
Mwalimu, I think we should work with the law of probability.
Ash, Kamene, I think truly this is your month of prosperity.
I mean, what is the probability of Atito coming to class this late?
Yeah, that's and they came true.
Yeah, so the law of probability suggests that Atito is not coming to class today.
What are comrades? It seems like we have lost another comrade, just like the way we lost Shishir.
Farah, you mean Atito is no more?
Wacha, Atito. And we lost Sisia. When?
Let us not jump into conclusion. If that were the case, the school would have been informed by now.
Warakanyash, what about his girl?
What about it?
Did you guys ever fix it when it was broken?
Okay, guys. One of you should try him until we know for sure why he hasn't shown up today.
Mr. Mwalimu maybe even visited the ancestors at the village.
Okay, so now that you are in a new month and the last month of the year, how many of you have done a self-analysis and what is your conclusion?
Well, I always wait until the year almost ends and then I look back to see what I've achieved.
Why? You know, looking back is looking at the past and it does not help.
No, Kamene. Looking back in this context mean you asking yourself very crucial questions. Now, Kinyanjui, what have you achieved this year?
Ah, thank you, thank you very much, Mr. Tisha.
Here we go.
The one thing that I am really, really proud of this year is my business.
Which one, Bwana Kinyanjui? Because you have many.
Ah, yes, there are very, very many, but under one roof. Kinyanjui Online Shop.
Oh, so you consider your business a success?
Ah, yes. Anything I touch turns into gold. And by the way, I am not blowing my trumpet.
Guys, as you can see, money is very important.
I think for me, my biggest achievement this year is choosing happiness and positivity.
So that is all you have done the whole year, eh? Being positive and happy.
Yes, and that is very, very important to me.
But how does positivity and happiness bring food on your table?
My dad does that. Duh.
Mine has been changing houses. Thanks to you, Maalimu.
Oh, good to hear that, Farah.
But my biggest obstacle this year is sitting in this classroom.
Mtu wa kukata maji.
Has it become that big of an obstacle to you?
What?
I understand in Sheng kukata maji means consuming alcohol, right?
Haram, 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 haram. A'udhu billahi minash shaitanir. Maalim, I don't drink alcohol.
He actually means kukatiwa maji. Since he moved into the new house, his water was disconnected.
Okay, my greatest achievement this year must be breaking up with that horrible, toxic boyfriend of mine.
Oh, that's good, Michelle. How toxic was he?
I just felt like he was, imagine.
Wait, what do you mean you felt like he was toxic?
She'd lost her instinct.
And your instinct do not tell you to make money.
Good morning, class. How are you people? Mr. Frisch, is it your lesson or mine?
I'm yole already antipera and yapigwero kabisa.
No vernacular speaking in this class. Madam Antibella, You are interfering with my lesson, and I think we agreed that you're not here to lecture.
Agreed with who, Mr. Fridge? Agreed with who? I only answer to the principal is the director of this school.
With all due respect, do you have credentials to be a lecturer?
Huh, that is none of your business. Let me tell you well. Your business is to sit in this class, listen to what I teach you, and do what I ask of you.
You mean we're not supposed to air our opinions or what?
No, not in my class, especially not my lessons. Not during my lessons.
Then this should be a prison and not a school.
Madam Antibella, you are interfering with my lesson. Can you get out?
Oh, Mr. Fridge, please. Is that how you talk to your colleague?
Can you allow me to continue teaching? Or better still, can I see you outside there, kidogo?
Okay.
Kindly.
Why can't Mwalimu and Madam Bella just share this lesson vivity vivity?
I know this lady from somewhere. I just can't remember right now.
Just go jogging and your memory will come back maybe.
You don't know her from anywhere. And because she is from Keroka and you have never been there before.
No, I have seen her somewhere. Even before she came to this class, her face looked very familiar. I have seen her somewhere, but I can't remember right now.
Here, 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 Farah. In this class.
I personally don't like her.
Me too. Something about her vibe is totally off.
It is not your job to like teachers.
Why do you and I sound like birds of the feather?
Guys, guys, let's not interfere their conflict or whatever their beef is, by the way.
I agree.
Waititu is still my teacher. Can anyone else please try?
But if it's the same number, what difference will it make? Come on.
Unless he blocked you.
Guys, I'm sure he took his car to the garage.
Or maybe Atito is having a newborn and we don't know.
By the way, that is also a probability.
Aye, Kinyanjui, hata wewe you're confusing us. Which is which now?
Both are probabilities.
But you sounded so sure before you said he took his car to the garage.
I guess I felt the pressure from you guys.
And you know what they say about pleasure? When it is pleasure, it produces...
What exactly?
Anything, everything.
You guys, stop joking. You are surprising me. Yani, you don't know about pleasures.
Please enlighten us.
Let me enlighten you guys. Now, there are different types of pleasures. Atmospheric pleasure, absolute pleasure, and in their list, peer pleasure. Just to mention a few. Aya, for example, what is the atmospheric pleasure given that Atito is not in class today?
The atmosphere is filled with questions of his whereabouts.
And who are we asking the question of Atito's whereabouts?
Everyone, including Mr. Fridge.
Good. And who is being asked about this question?
Kinyanjui, everyone is looking for me for the answers.
Aha! That is absolute pressure from us, his peers.
Now you see where peer pressure comes in.
So Kinyanjui is feeling the right type of pressure.
Absolute atmospheric peer pressure?
Exactly. So the only thing left for me is to produce others, any others.
Kinyanjui, maybe the answer you give might be wrong.
Probably, and that brings us to the law of the probability.
What I stop, I don't think I need to hear another law.
The law of probability states that probability of a separate event occurring is the product of each event occurring.
Ah, Kinyanjui, how does that apply in this case?
Ah, good now, eh? What is the probability that Atito took his car to the garage, or maybe he has a newborn baby?